Maafisa wa usajili wa vyama vya kisiasa humu nchini wanafanya kongamano la kuwahamasisha walemavu katika kaunti ya Uasin Gishu. Lengo kuu la kongamano hilo ni kuwaelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa walemavu kupigania nyadhifa mbalimbali kwenye vyama vya kisiasa humu nchini, kwani wana uwezo kama watu wengine. John Wanyama anahudhuria kongamano hili na kwa hivi sasa anaungana nasi mubashara atujuze mengi zaidi. Kwako John Wanyama.
Naam, Lulu, walemavu wanasema kwamba kwa miaka mingi wamekuwa wakiomba nafasi katika serikali na sehemu nyinginezo, lakini wanasema kwamba wakati umewadia sasa wao kupigania nafasi hizo, na wanasema kwamba Mungu hawezi kupa ulemavu na pia akakunyima mwendo. Kama mpiga picha wangu anakuonyesha, wako hapa na wanasema kwamba wako tayari, na wanasema wanataka kuhakikisha kwamba hawaendi kuomba, hawangoji hapa kuwa watu waombaomba, lakini sasa wanaelimishwa na wako hapa tuweze kuwasikia. Mama, unaitwa nani? Unaonekana mrembo kweli siku ya leo. Unaitwa nani? Siku ya leo mafunzo haya ambayo mnajifunza yanawasaidia nini?
Asante sana, mi naitwa Joy Limo, ni mkaaji wa hapa Eldoret na tuko hapa courtesy ya Office of Registrar of Political Parties ambao wanataka kutusaidia, I mean, si kutusaidia, tunashikana pamoja nao tukue maneno ya inclusion, yani tukue pamoja na watu. Saa zingine ukienda kupiga kura kwa mfano, unaweza kwenda unakuta hakuna, kama mimi natumia wheelchair, utakuta kuna step na huwezi kupita. Sasa wale watu wenye wanashughulika wanaona huyu angoje kwanza, lakini mimi nimekuja line, nimekuja kwa saa yenye inatakikana. Kwa hivyo inclusion yangu haijawekwa kwa maanani. Kama polling station yangu ni mahali haina kuna step, inafaa watu wa IEBC na Office of Registrar of Political Parties watusaidie kuhakikisha kama portable ramps zinakuwa. Kama ni mimi, kama niko na chama changu, ninaweza kufika kila mahali kufanya, kama ni kupiga siasa nipige siasa na wengine.
Naam. Naam.
Yeah.
Naam, asante sana. Ndugu yangu, wewe tumekuona katika kaunti ya Uasin Gishu kwa miaka mingi ukipigania haki za walemavu. Wewe unaona wakati umefika nyinyi wenyewe sasa kupigania nyadhifa hizi. Tumeona kuona katika kaunti ya Uasin Gishu yale ambayo yaliweza kutokea.
Okay, kwa majina mimi naitwa Wilson Mulwa. Mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu, na kusema kweli Bwana Wanyama, ni kwamba haki yetu kama walemavu mara nyingi tumekuwa tukipata shida mingi kwa sababu tunafuata mambo ya party, political, wale wanaregister mambo ya kisiasa, tunafuata ile sheria ambayo wanataka. Baadaye Bwana Wanyama, tunakuta ya kwamba ile kiti ambaye ni ya walemavu, unakuta ya kwamba mwenye ameenda na hiyo kiti ya nomination kwa mfano imechukuliwa na mtu ambaye hana ulemavu. So leo tumeweza kujumuika hapa ili tuweze kupata mafunzo na kujua ya kwamba ni haki yetu pia sisi kuwa na hiyo viti bila kuomba, kwa sababu iko kisheria kulingana na sheria ya nchi, tuko kisheria, sio ati ya kwamba ati tunahurumiwa. Hatutaki kuhurumiwa, ni haki yetu tupewe hiyo kiti yetu. Tunashangaa Bwana Wanyama, wakati tunapopata ya kwamba ile mtu ambaye anatusimamia ni mtu ambaye hana ulemavu. Hata tumekuwa tukijiuliza ya kwamba jamii yao kama wanaona namna gani wakati wanapoona mtoto yao amechukua kiti ambaye si yake. Tunaona bwana si mzuri. Sisi kama tunataka tupewe nafasi yetu kama Wakenya, kwa sababu tumekuwa tukisikia sehemu zingine, tulisikia Kericho tena Uasin Gishu, wakati kotini walipoangalia na wakaona hiyo kiti, koti ikarule ya kwamba hiyo kiti irudi kwa walemavu, tena inarudi tena Wale bado wanafuatilia kunyang'anya wanyama, tunaona ni uchungu sana. So tunaomba kabisa tupewe hiyo kiti yetu ikuje upande wetu.
Naam. Asante sana Lulu, tuzungumze na msichana mdogo hapa ambaye ndiye anayesimamia eneo hili la ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Wewe ndiye pengine mkurugenzi katika eneo hili katika usajili wa vyama. Mkutano huu una umuhimu gani kwa walemavu?
Naweza tumia Kimombo. Kwa majina naitwa Hope Nandwa. I am the North Rift Regional Coordinator for Office of the Registrar of Political Parties. This week we have been having sensitization forums with different groups to enhance public awareness and sensitization of information concerning political parties, matters inclusion. We are also making sure that people are well empowered in the grassroots levels so that they can be able to understand matters, parties, governance structures, how to lodge their complaints, what we do as ORPP, where tunafikia wapi kama kwa mpaka wetu kama ORPP in our matters inafikia wapi, and how disputes can actually be solved in matters political parties. That aside, this office is also working with the National Council of People with Disability, integrating their system with our IPPMS system, that is the Integrated Political Parties Management System, to ensure that what the data we have in our database is actually from them, people with disability. So this is a forum that has been happening in 8 clusters countrywide, just to make sure that information reaches kwa ule mwananchi mdogo, yule anajiona mdogo kabisa.
Yeah. Unaonaje kwamba wamejituma, wamejitolea, wanasema kwamba hawataki tena kuomba, hawataki kwenda huko nje na kulialia, lakini wamejituma, wanasema wanataka nafasi zao.
From the forums we've had, yes, watu wamejituma. Like for this week, we've been able to sensitize 300 participants. That's a large turnout, and we are grateful that people came out in large numbers to actually benefit from this program. Yeah.
Naam. Lulu, wanasema kwamba kama haujui haujui, na wanasema kwamba mkala mkuwe lakini haki yake umpe. Ndiposa wako hapa wanasema kwamba mafunzo haya ni baadhi tu ya yale ambayo yatawawezesha kuona kwamba wanaenda kufuatilia nafasi zao katika mirengo mbalimbali, katika wadhifa mbalimbali, na wanasema hawataki tena kuomba, lakini wanatoka kupigania nafasi hizo, ndiposa kesho wao pia wawe watu, kwani wanasema iwapo wewe unatembea leo una miguu yote ni sawa, lakini ujue kwamba wewe kesho pia unaweza kupata ajali ukajipata kama wao. Basi wapewe nafasi zao na hawataki kuomba. Lulu.
Na mama, kwa hakika John Wanyama umeshamaliza kuhusiana na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Uasin Gishu.